Yaani mafunzo yanamjenga mama aone kama mwanaume ni adui yake na sio mwenza wake. Lakini mafunzo yenu nimeyasikiliza vizuri, nimeona mafunzo ambayo yanamjenga mwanamke amuone mwanaume ni mwenza wake na anastahili kumsaidia. Mafunzo ya namna hii ndiyo yanaweza kuboresha familia zetu, ndio yanaweza kuboresha mustakabali wa nchi yetu, na yanaweza yakaboresha mshikamano uliopo katika taasisi ya ndoa. Lakini nyinyi kuna vitu vimenisisimua sana. Kwanza, jambo la afya ya akili. Inawezekana kwa sababu mimi ni daktari, kwa hiyo na interest kwenye afya ya akili. Afya ya akili ni changamoto kubwa sana na inatupelekea kufanya maamuzi mengi sana ambayo hayana tija kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili. Lakini mambo mengi yanayotokea yanatokana na changamoto tulionayo ya afya ya akili. Kwa nyinyi kuligundua hili, kuliweka katika mojawapo ya dhumuni na kazi zenu ni jambo la msingi sana na niwapongeze sana. Lakini kingine nimeambiwa kwenye makongamano, nimesoma pale na wakati anasoma nilikuwa nasikiliza. Kwenye makongamano kuna zaidi ya network, kuna business kwenye makongamano. Kwa maana mtu anaweza anauza na kununua kwenye makongamano. Hili ni jambo zuri sana. Na inapofikia kipindi ambacho makongamano yakawa makubwa, mna watu 5,000, 6,000, basi inawezekana ikawa ni platform nzuri sana ya kufanya marketing na masoko.
Kujenga jamii ya wanawake na watoto wa kike wenye uwezo wa kuthubutu kufanya mambo makubwa na kuwa na nia na miradi endelevu yenye kuleta tija katika jamii, familia na nchi nzima kwa mustakabali wa afya zao. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii inajihusisha na shughuli mbalimbali katika jamii zinazowahusu wanawake na watoto wa kike kama ifuatavyo: Kuhamasisha wanawake wanachama kujali afya zao zaidi, hasa katika afya ya akili ambayo imekuwa ikipuuzwa na jamii na utamaduni tulionao katika maisha yetu ya kila siku. Namba 2, kuwaunganisha wanachama katika fursa za miradi mbalimbali iliyopo ndani na nje ya nchi. Namba 3, kuwajengea utamaduni wanawake katika kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye bila kujali kipato na kazi anayofanya. Lazima aweke akiba kwa ukubwa au udogo wa kile anachokipata kiuchumi. Namba 4, kutoa fursa na elimu kibiashara kwa wanawake wenye uwezo wa kufanya biashara. Namba
Lakini tunapoona watu mbalimbali wana madini, wana uwezo kutuitia watu wakatufundisha, wakatufungulia njia, tukitoka hapo pamoja tumetoka out, tunapoteza mawazo, tunasahau madeni, tunasahau kero ambayo tulizipata nyumbani. Lakini ukitoka hapa kwa masomo tuliyoyapata, naamini mwanamke unaenda kuwa ni mwanamke mwingine, sio wa jana.
I'm a superwoman.